Yes, ni mara baada ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kutangaza rasmi kuachana na aliyekuwa kocha wao mkuu Abdelhak Benchikha aliyedumu ndani ya Simba Sports Club takribani miezi 6 pekee, akichukua nafasi ya kocha Robertinho Oliveira aliyetimuliwa baada ya kipigo cha goli 5-1 dhidi ya Young Africans kwenye dabi ya Kariakoo iliyopita. Abdelhak Benchikha baada na yeye kuchukua kipigo kutoka kwa Young Africans 2-1, lakini pia imekuwa safari njema kwa sababu amewaachia kombe la Muungano wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Afisa habari wa Simba Ahmed Ally baada ya Benchikha kuondoka anasema moja kati ya kocha bora kuwa nao Simba Sports Club. Haikuwa rahisi kumpata mwalimu kaliba yake na hakuna aliyeamini kama tungemudu kuwa na kocha wa aina hiyo. Kumpata mwalimu huyo ni ishara kuwa viongozi wetu walionyesha dhamira ya dhati ya kuipeleka Simba kwenye kilele cha mafanikio makubwa zaidi. Ukubwa wa mwalimu Benchikha na gharama za kuwa na mwalimu wa aina yake, ni dhahiri kuwa viongozi wetu wakiongozwa na Mo Dewji walijitoa mhanga kwa maslahi ya kuiboresha Simba. Juhudi ya kwanza ilikuwa ni kumleta kocha, jambo ambalo limefanyika kwa asilimia 100. Juhudi zaidi ya pili ilikuwa ni kubaki naye, lakini imeshindikana. Kocha kubaki kazini au ni mwajiriwa yeyote kubaki kazini hutegemea pia na matakwa ya mwajiriwa binafsi. Wana Simba, tutulie, tuwape muda viongozi wetu watutafutie kocha mwingine mzuri kwa maslahi ya timu. Kama waliweza kumleta Benchikha, basi wanaweza kuleta yeyote mzuri kwa maslahi ya Simba Sports Club na kwa maslahi ya Simba yetu. Baada ya kuachana na kocha Abdelhak Benchikha, maisha yanaendelea na timu imekabidhiwa kwa kocha Juma Mgunda na Suleiman Matola kuongoza jahazi mpaka pale dirisha na jahazi la NBC Premier League litakapofungwa. Simba wamekuwa na makocha 9 takriban katika misimu 6 pekee. Imagine kwa msimu wanamaliza na makocha watatu kama ilivyo kawaida. Msimu uliopita walimaliza na makocha watatu na msimu huu pia wanakwenda kumaliza na makocha watatu. Robertinho Oliveira, Abdelhak Benchikha na Juma Mgunda pia na Selemani Matola. Imekuwa kawaida kukabidhiwa timu pale ambapo Simba Sports Club inapokuwa ikijitafuta. Unahisi maoni ya Simba Sports Club kwa viongozi yanapaswa kuelekea upande gani? Kutengeneza timu kuanzia kwenye wachezaji au kutengeneza timu kuanzia kwenye kocha? Na future project inahitaji mwalimu atakayedumu kwenye klabu takriban miaka miwili, mitatu mpaka minne ili aweze kuwa na muungano na muunganiko wa wachezaji na kutengeneza style of play ya timu ambayo itakuwa na ubora katika mashindano yote ya ligi ya ndani na nje ya kimataifa.